Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shikamoo baba. Shikamoo mama.
Marhaba, marhaba.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Aisha, vipi hali?
Bei. Kwa kweli salama, Allah anasaidia. Sijui nyie.
Namshukuru Mungu uko mzima.
Sisi hatujambo, naona mmependeza wenyewe.
Asante bwana, shukrani. Aisha, nina swali kidogo nataka kukuuliza.
Bei baba.
Hivi ni kwa nini hujafika leo msikitini?
Kweli baba, leo nilikuwa na udhuru kubwa sana ndio maana sikuonekana msikitini.
Aha. Sawa sawa sawa. Sasa wewe nenda kwanza nyumbani, ila jitahidi ufike uje huku, na maswali ya kukuuliza.
Sawa baba.
Sawa?
Haya.
Haya haya.
Aisha. Niambie Ajira.
Hivi nyewe vijana mna matatizo gani nyewe katika fikra zenu? Eh? Hivi vichwa vyenu vinafikiria nini? Si nawauliza. Nauliza nyie mna matatizo gani?
Baba, kwani sisi tumefanyaje?
Kwamba ina maana hamjui mlichokifanya. Na kwanza ni kitu gani nyie mnanificha mimi? Wewe Ismail, kwamba hamna cha kujibu?
Mimi mzee sina ninachokuficha baba da Hajira.
Wewe Ismail wewe. Hivi ni kazi ngapi nimekupa wewe unashindwa kuzitekeleza?
Mimi mzee niliona kwanza twende ibadani alafu nikirejea nitakuja umalize.
Na wewe binti?
Samahani baba, niliona siwezi kufua nusu nusu, nitazifua zote kwa pamoja.
Wajinga wakubwa nyie. Hamkosi sababu.
Niambie.
Unajua nikiangalia rangi yako najiuliza ulitoaga wapi? Yaani kama Mungu alikupendelea fulani, rangi kazuri.
Eti eh?
Napenda sana rangi yako.
Eti eh?
Yeah.
Na mimi nikiangaliaga nywele zako hizi huwa na enjoy sana.
Sio.
Ndiyo.
Aha, je, kama nikizikata leo au kesho?
Utaharibu muonekano wako bwana. Usifanye hivyo.
Mke wangu, Mimi acha tu nikuite mke wangu kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye umeutawala kabisa moyo wangu.
Niambie.
Sijawahi kupenda kama hivi toka nimeanza kumpenda mwanamke.
Na mimi naona.
Acha. Mpenzi, natamani nikae na wewe hapa mpaka kesho tena mara kwa mara. Sitamani nikuache wewe.
Unataka nikakatwe miguu mimi?
Na nani sasa wakati huu?
Na wazazi.
Wazazi.
Ndio.
Mungu wangu. Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia.
Wewe una shida gani?
Yakobo baba yule pale.
Baba?
Baba ndiye tena anakuja huku kutulipo.
Mama. Mbe, kuja upande huu. Sasa wewe fanya hivi, subiri, subiri. Usipaniki sana, fanya hivi. Wewe ingia hivi sawa? Ingia kimbia hivi. Mimi naangalia jinsi gani kuja nijifiche.
Wewe unajua nini? Yaani hapa shambani. Bora mama angepanda mboga zingine.
Kwani
Unajua hizi mboga zimeshanichosha.
zimekuchosha?
Watu chume tu.
Kikubwa ule ushibe, zimekuchosha nini?
Lakini
Lakini nini? Mbona unaanza kujichekelesha? Kulikoni? Haya. Una nini wewe?
Robert, hivi Aisha, umewahi muona Robert ana mwanamke hapa kijijini?
Sijawahi kumuona wala sijawahi kusikia na mwanamke hapa kijijini. Ehe, kulikoni?
Sana umri ule. Au ana matatizo?
Sijui kama ana matatizo, kama hana, mimi hilo sijui.
Maana hana mtoto wa kusingiziwa. Hana mwanamke wa kusema kwamba atamsingizia kwamba mimi hapa ndo mwanamke wake.
Kwa hiyo una lako jambo wewe. Kulikoni mpaka umuulizie Robert?
Lakini si mwanaume.
Ndio mwanaume. Kwani kuna wanaume wangapi hapa kijijini? Mbona hujamuulizia mwanaume yoyote ila tu Robert?
Anazeeka yule, ndio maana nimeuliza.
Haya.
Ila ni ka handsome.
Au ndo ushampenda?
Aisha, kilichotuleta hapa ni kuchuma mboga sasa.
Kama ulijua ni kuchuma mboga hizo, habari za Robert hapa zimekujaje?
Mimi nimewaza tu kwa sababu ni mtu mzima, atazeeka.
Wewe ndo unataka umtoe uzee, si ndio?
Yamekuwa hayo tena.
Aka, mimi nimeuelewa.
Shoga yangu, basi tuchume mboga twende tukapike.
Haya, tuchume.
Hey, yamekuwa tena.
Utajua ni.
Robert, nakupenda. Na dalili zote ulizonazo zinaonyesha kuwa unanipenda.
Flora unataka nini lakini Flora?
Sasa Flora tena.
Kawaida.
Uko sawa lakini?
Yeah, niko sawa. Kawaida.
Mbona mimi sioni kama uko sawa? Yaani nakushika unaniita Flora?
Kawaida bana, wewe nenda kachukue kitu uje ukae kwanza. Uko sawa? Wala hata usijali mdogo wangu.
Ah, subiri lete kiti. Maana sio kwa Flora hilo.
Hivi Yakobo, mimi kuna jambo nataka kuuliza. Nafikiri ushawahi kuingia kwenye mahusiano.
Hey, brother, mimi nakusikiliza. Wewe niulize tu vitu.
Sasa Yakobo, hivi labda inatokea mtu anakugusa, sawa? Alafu kunajikuta moyo unafanya nini? Unaenda kasi, moyo unaenda resi. Unajisikia kwamba huna amani kabisa. Mtoto alipokugusa unasikia kabisa ni ukajisikia mabadiliko ya mwili. Hivyo hicho kitu waga kinamaanisha nini mfano? Mbona nicheka?
Ah, brother.
Mimi nakuuliza vitu muhimu, nakuuliza ili nijue unanicheka. Unakalia kunicheka.
Yaani mimi sio kama nakucheka, brother.
Lakini
Acha kupaniki. Mimi sio kama nakucheka.
kwani nimekosea kuuliza?
Hamna, ngoja subiri. Mimi sio kama nakucheka. Yaani mimi ni ile kwamba sija
Sasa kama unicheke unacheka nini?
yaani tegemea kama unaweza yaani ile kwamba nilikuwa sitegemea kama unaweza kuniuliza swali kama hilo. Anyway, tuachane kwanza na vicheko, ngoja kwanza ni brother, iko hivi. Mwanamke anapokushika lazima kwanza moyo usisimke. Ni kawaida, yani mwanamke yote akikugusa, labda amekugusa hapa, amekugusa hapa. Yaani sehemu yote mwanamke akikushika ambaye kidogo pana kawazi fulani, lazima mwili usisimke. Mwanamke yeyote yule, kwa mwanaume yeyote ambaye amekamilika. Yaani lazima mwili usisimke, mapigo ya moyo yanaenda kama resi resi hivi.
Hapo hapo. Hapo hapo. Ndio nataka kujua. Huo moyo, huyo moyo kwenda resi. Pwa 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 unasikia moyo, yani haupo nafasi yake yani. Hiyo waga inaashiria nini mfano?
Iko hivi. Ukishikwa na mwanamke afu moyo ukaenda resi, achana kwanza na moyo kusisimka. Moyo umeenda resi kabisa. Haujui utoboi. Uende kushoto, uende kulia, uende juu, uende chini. Basi hapo ushapenda. Yaani sisi watu ambao kabisa tumepitia mapenzi, yani tunajua jinsi ya kutongoza, jinsi ya kumwenda mwanamke. Mwanamke akikugusa afu mwili moyo ukapiga pa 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 pa, mapigo yakaenda resi. Basi ushapenda. Yaani kijisikia tu kama mapigo ya moyo yanaenda.
Yakobo. Sio jisifu sana. Sawa? Sijui mapenzi nini, mimi nilichotaka kujua tu inakuwaje mtu anapokushika basi. Kwa hiyo unaweza ukaenda.
Kwa hiyo shauri tena basi.
Tayari nimeridhika, nimetosheleza. Yaani nimetosheka basi. Nishatosheka, haina shida. Ya, unaweza ukaenda. Haina shida.
Kwa hiyo niende, ni zangu kabisa, nisikushauri tena.
Haina shida.
Kama swali lilikuwa ni hilo utakuwa ushagusu.
Umekaa?
Ah, nimetulia tu dada. Dada, ndio basi.
Unani?
Hivi humu ndani kuna kitu?
Hamna chochote.
Dada, unajua toka baba afariki yani maisha yamekuwa magumu sana.
Kaka Kauseni, tunafanyaje zaidi ya kuwa wavumilivu?
Dada, tutavumilia hadi lini? Eh? Kadri siku zinavyozidi kusogea, ya maisha ndio yazidi kuwa magumu sana.
Sasa bro, tunafanyaje zaidi ya kuwa wavumilivu? Mola mwenyewe ndo anatuona na hali yetu.
Odi.
Karibu.
Asante. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Salama.
Wazima.
Wazima. Karibu.
Vipi lakini?
Safi.
Mambo yaendaje hapa nyumbani?
Tunamshukuru Allah kwa kuwa ndio kila kitu kwetu.
Okay. Mimi kuwepo napita tu kuja kwa ajili yenu yani.
Sawa, tunashukuru kwa kutujali mpe. Tunashukuru bro.
Asante. Hata hivyo mimi si mkaaji sana.
Sawa.
Ila yapo yasaidie kidogo.
Asante.
Okay, mimi si mkaaji, naomba kuondoka.
Unaondoka. Sawa. Huseni. Njoo. Hela hiyo hapa. Nenda kanunue unga na dagaa pale. Namshindikiza kwanza kaka. Sawa? Haya.
Wewe Razak.
Wewe una mawazo sana.
Ah, wewe acha tu. Niambie.
Kamanda wa vita.
Baba vipi?
Naona unawasili.
Ya. Vipi wanangu? Mbona kama mmepoa sana hivi, hakuna mshamsha kulikoni?
Amshamsha vipi mwanangu? Sisi tumekaa hapo tunasikilizia siku itakavyoishia basi tu.
Ah. Ya. Sikizeni jamaa zangu niwaambie kitu. Hapo siku hapa kijijini kutawaka moto na kutakosa mtu wa kuuzima.
Bwana maneno. Naona umeanza mambo yako sasa.
Sio kwamba nimeanza mambo yangu, mnajua kuna siri ambazo siku zikija kugundulika kijijini hapa kutatokea vita ya majimaji ambayo haina hata silaha za moto. Mnajua hilo?
Huyu jamaa vipi yani? Mimi namuelewa.
Hata mimi mwenyewe simuelewi. Marcelo unamuelewa jamaa?
Ah, simuelewi maana mtoto mwenyewe anamchanganya huyu jamaa naye anakuja kumchanganya.
Oa.
Oh, hamuelewi.
Oa babu.
Basi ina shida, ipo siku mtakuja kuwakumbuka maneno ambayo nazungumza.
Ndio mambo yako siku zote mwanangu.
Ah, poa basi maki nilikuwa napita bwana.
Poa poa. Okay, poa kamanda wangu bwana.
Poa poa.
Sisi tupo tumetulia hapa.
Bwana maneno pamoja.
Oa sasa Marcelo. Twenzetu basi hapo.
Poa bana, twende maana si unajua mtoto huyu ameanza kulia huyu.
Oa wazee. Mimi natoka bwana. Ngoja tumpeleke mtoto kwa mama huyo.
Twende twende.
Haina noma.
Okay, poa.
Ah, baki salama.
Ah, sawa chungaji.